Kijana muuza maji alizaliwa na kipaji cha kuona matatizo ya watu. Anaweza kukuambia unasumbuliwa na nini kwa kukutazama tu, na aligundua kuwa kidole cha mtoto huyu kilivunjika. Alichukua kijiti cha ice cream kutoka kwa mtoto mwingine, akakifunga kidole kile kilichovunjika kwa mtindo wa kibanzi. Kisha kwa utani akamwambia mtoto yule ampe $5 ya matibabu. Lakini mtoto yule alimuona baba yake na kumkimbilia, kisha wakaondoka. Lakini kabla ya kuondoka, kijana yule akamwambia mtoto awahi hospitali kwa matibabu zaidi. Hospitali, daktari alivyoona kidole kilivyofungwa alishangaa. Akasema haya ni matibabu ya kibanzi wanayotumia sana watu wa vijijini, na kama kidole hiki kingecheleweshwa kufungwa kibanzi basi kisingepona kabisa kwa matibabu yoyote. Daktari aliwaambia mtoto yule anatakiwa kufanyiwa CT scan, lakini muda huo huo mtoto yule alisikia sauti anayoifahamu. Alipogeuka alimuona ni yule kijana muuza maji aliyemtibia kwa kibanzi. Baba wa yule mtoto alitaka kwenda kumshukuru, lakini ghafla alianza kukohoa kwa nguvu. Kijana yule kwa kumtazama tu alimwambia unaumwa sana. Moja kwa moja aliuweka mkono wake kwenye kifua cha baba yule ili kutazama zaidi, lakini haraka sana baba yule alimuondosha mkono wake. Kijana yule muuza maji akamwambia nenda kafanye vipimo haraka sana. Alipomaliza kuuza maji, kijana yule akiwa anajiandaa kuondoka, alimuona baba yule akiwa tayari katika hali mbaya, na tayari mtoto yule alikuwa akihangaika kuomba msaada kwa madaktari, lakini kuna ajali ilikuwa imetokea, hivyo madaktari wote walikuwa wanahangaikia majeruhi wa ajali. Mtoto alijaribu kuomba msaada, lakini madaktari wote walikuwa bize. Kuona hivyo, mtoto alipiga ukelele mkali sana ili kuwafanya watu wamtazame, kwani hakuna aliyekuwa akimjali. Watu walipogeuka wakagundua kwamba ni kelele za mtoto, hivyo kila mtu akaendelea na kazi yake. Kijana muuza maji alikuwa anatazama yote yaliyokuwa yakitokea. Wakati huo huo, daktari mmoja wa kike alisogea kwenda kumtazama baba wa mtoto, lakini katika mtazamo wake hakugundua hali yoyote ya hatari katika ugonjwa wa baba yule, hivyo alimwambia mwenzie ampeleke kwenye vipimo vya CT scan. Kijana muuza maji hakuwa na amani kabisa na hali ile, hivyo aliamua kuwafuata. Walipoingia kwenye lifti tu, baba yule aliishiwa nguvu na kudondoka. Hatari sana.